Mgombea wa ubunge jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Daudi Wilbrod Ntuyehabi ameuawa na wananchi waliojichukulia sheria mkononi usiku wa kuamkia Oktoba 7 majira ya saa 1:30 katika kijiji cha Kiringi, kata ya Sanya Juu, wilayani Siha. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, tukio hilo limetokana na ugomvi uliotokea kwenye eneo la baa ambapo Ntuyehabi anadaiwa kumchoma kisu tumboni Abdul Isa Mohamed ambaye ni mkazi wa eneo hilo aliyekuwa akijaribu kutuliza ugomvi uliotokea kati ya marehemu na mtu mwingine walipokuwa wakibishana kuhusu fedha, ambapo Abdul Isa Mohamed kwa sasa anaendelea na matibabu hospitalini. Jeshi la polisi limesema limewakamata watu 8 wanaodaiwa kuhusika na tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi, akiwemo Hamadi Isa Mohamed, Alphonse Kinyaha, Riziki Amedeus, Frank Paulo Tindi, Shedrack Emmanuel, Jeremia Mkondo, Zainab Elisha na Isa Mohamed. Aidha, jeshi hilo limekemea vikali tabia ya wananchi kujichukulia sheria mkononi na limewataka watu kufuata taratibu za kisheria katika kutatua migogoro ili kuepusha madhara makubwa kama yaliyojitokeza kwenye tukio hilo. Jina langu ni Abdul Aziz Mohamed na hii ni Prime TV, lakini nikusihi uweze kusubscribe hapo chini ili kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa zetu.